بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1446, katika darsa ya kitabu Riyadhus Salihin للإمام الحافظ أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. Tuendelea na babu tauba, na jana tulisoma kisa kirefu cha Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu ardah, na tukaahidi kuwa leo insha Allah taala tuzungumzia fawaid zinazopatikana katika tukio hili, pamoja na kuwa hadithi au kisa ni kirefu sana na faida ni nyingi, tataja tu baadhi ya fawaid tutosheke nazo. Miongoni mwa faida zinazodhihiri katika hadithi hii, anna al-insan idha lam yubadir bil-amal as-salih, anna al-insan idha lam yubadir bil-amal as-salih فإنه حري أن يحرم إياه، فإنه حري أن يحرم إياه. Mtu asipofanya upesi kufanya amali njema, basi sana mtu kama huyu huenda akanyimwa ile kheri, akaikosa ile kheri. Anna al-insan idha lam yubadir bil-amal as-salih فإنه حري أن يحرم إياه، فإنه حري أن يحرم إياه. Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu alikuwa na uwezo wa kwenda vitani katika vita vya Tabuk na Mtume sallallahu alaihi wasallam bila ya wasiwasi wowote, bimaana uwezo anao, mnyama wa kusafiria anaye, lakini akachelewa. Nitakwenda baadaye, nitakwenda kesho, siku ya pili nitawahi tu, mpaka ikafikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kurudi Madina hajafanya chochote. Kwa ikiwa kuna jambo la kheri, kimbilia. Katika mambo ya kidunia, mambo ya kidunia waweza kwenda nayo taratibu, hakuna shida yote, lakini mambo ya kheri usikubali kubakia nyuma, bali wakati wowote unapopata fursa ya kufanya kheri patiliza. Ni hatari sana, waweza kukosa kheri kubwa sana kwa sababu ya ajizi. Leo una uwezo, kesho waweza kupata mtihani ukawa uwezo huna. Leo una afya yako, kesho waweza kupata mtihani ukapata maradhi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hili amelizungumza katika sunna yake kwa kusema badiru bil a'mal, patilizeni katika matendo mema, patilizeni. Na Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya hapo amesema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard. Kwa watu wakimbilie na kushindana katika kheri, ili ile kheri wapate kuipatiliza kabla hawajaikosa. Na hapa ndiwahi kuelezea tukio la kweli lililotokea. Sheikh Abdul Razzaq siku moja aeleza jambo ambalo limetokea kule mamlaka. Kuna mtu mzima mmoja alikuwa Allah amempa uwezo sana, akawa katika hali ya maradhi, akawaita baadhi ya ndugu ambao hushughulikia katika kujenga misikiti, na inshawahi kueleza. Akasema, mimi nataka kujenga msikiti kabla sijaondoka duniani, na uwezo ninao.
Wale mabwana wakaambiwa waende wakalete ramani ya kujenga msikiti, plani, wakatengeze wajue ni bei gani, yule mzee ajitolee. Wakaenda wakafanya ajizi, kesho, kesho kutwa, siku zenda, mpaka yule mzee akafariki. Sisi tuamini kuwa yule mzee ikiwa nia yake ilikuwa ni safi kabisa na ikhlas, yeye ashapata ajiri yake, yeye ashapata ajiri yake, lakini nyie hamjapata msikiti. Yeye Allah atamwandikia ajiri yake. Ama mabwana wa Sheikh asema mabwana wakaenda kwa watoto wake ambao ndio warithi, wakawaambia kuwa baba yenu alikuwa ameahidi kuwa atajenga msikiti, sisi tukachelewa na ile ramani kidogo, lakini hii hapa. Yule mkubwa akamwambia wacha niifikishe kwa ndugu zangu kisha nitawajibu. Kumbe wale watoto walikuwa ni bukhala, yani watu wazuia. Alivyokwenda kila mmoja akamwambia sisi kila mmoja na shida zake, hatuwezi, yarhamkallah, hatuwezi kujenga msikiti. Yule mkubwa yule akawaregeshia ile ramani akamwambia poleni bwana ikhwa, kidogo wameona ni uzito kwao, lakini mimi nawapa na riali 300 hizi ndio mchango wangu. Msikiti ujengwa na riali 300, lakini ndio wapa, sema mimi ndio uwezo wangu na najitolea kutoka kujenga msikiti mzima mpaka naondoka na riali 300. Sababu nini? Na mimi ndio siku zote husema ikiwa ni jambo la dini usilale, kimbilia, usichelewe. Huwezi kujua mauti yatakufikia saa ngapi. Hakuna mtu ana uhakika na kuishi. Badiru bil a'mal. Ikiwa Allah amekupa uwezo ataka kuchimba kisima mahali watu wahitajia, nenda kafanye. Useme nitafanya mwezi ujao, ule mwezi mwingine hutofanya. Mara nyingi ili jambo utalikosa. Una uwezo wa kwenda hija, nenda. Useme anazo pesa za hija, lakini na haraka gani? Mwaka ujao nitakwenda. Mara umefika mwaka mwingine umepatwa na maradhi, huwezi kusafiri. Huo mwingine umekuja umepatwa na mtihani, pesa huna tena. Kimbilia katika khairi. Katika fawaid, min usuli khuluqi almu'min adh-dhabbu an akhihi. Min usuli khuluqi almuslim adh-dhabbu an akhihi ورد غيبته والتماس العذر له ما استطاع إلى ذلك سبيلا. من أصول خلق المؤمن، katika misingi ya tabia njema ya mu'min, ya Muislamu, adhabu an akhihi, ni kumtetea ndugu yake. Akimwona mtoto ndugu yake asengenywa, amtetea. Waraddu ghibatihi, pale anapotajwa wakati hayuko ndugu yako, rafiki yako, atajwa kwa ubaya, usikubali hilo jambo. Waltimasu aludhri lahu, na kumtafutia udhuru, pengine amepatwa na jambo si kawaida yake, hayuko hivi huyu. Mastataa ila dhalika sabila, kwa kadri ya vile atakavyoweza. Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu alimtetea Ka'b bin Malik kule Tabuk alipoulizia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule bwana akasema yule bwana ana kiburi tu kilichomfanya akae kule, ameketi na wake zake. Akamwambia bi'sa ma qulta, jambo baya mno lilolisema juu ya ndugu yetu Ka'b bin Malik, hayuko hivyo. Akamtetea ndugu yake. Leo waweza kumwona mtu amekaa mahali, rafiki yake ambaye ajua tabia zake si hizo, akamwona asengenywa naye akanyamaza, akanyamaza kimya, asimtetee. Basi ondoka hapo mahali, atanyamaza. Azungumzwa vibaya, yeye asemi kitu. Makosa si katika tabia ya mu'min namna hiyo. Fihi bayanu hadi an-nabii sallallahu alaihi wasallam inda ruju'ihi min as-safar. Kadhalika katika hii hadithi tubainishiwa Mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaporudi kutoka safari. Fihi bayanu hadi an-nabii sallallahu alaihi wasallam inda ruju'ihi min as-safar wa irshadu al-qadim min as-safari an ya'mida ila al-masjid qabla an yadkhula ila baytihi fayusalli fihi rak'atayn. Wa irshadu al-qadim min as-safar, Mtume sallallahu alaihi wasallam amuongoza yule anayekuja kutoka katika safari, ikiwa iwaweza, haswa ikiwa kuna msikiti pale mtaani na msikiti wenyewe uko wazi wakati wowote, an ya'mida ila almasjidi qabla an yadkhula ila baiti, mwanzo aelekee msikitini kabla ya kwenda wapi? Kabla ya kwenda nyumbani kwake, mwanzo aende msikitini. Fayusalli fihi rak'atayn, kisha aswali rak'a mbili, kisha ndio aende nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya hivyo, akitoka safari aingia msikitini aswali rak'a mbili, kisha ndio aenda nyumbani, alayhi salatu wassalam. Kadhalika katika fawaid, annahu la asima lil'abdi min az-zalali waz-zayghi illa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna anayeweza kumuhifadhi mja kutokamana na kuteleza katika maasi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Annahu la asima lil'abdi min az-zalali waz-zayghi illa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna anayeweza kumuhifadhi mja kutokamana na upotofu, kutokamana na maasi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wakati gani? Idha alima min qalbihi as-sidqa wa husna an-niyya, akijua katika moyo yule mja ule ukweli, akimuona ukweli wake yule mja na nia yake nzuri, basi Allah humuokoa. Idha alima min qalbihi as-sidqa wa husna an-niyya. Hii tuipata wapi faida hii katika kisa? Tizama Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu, walipokuwa wale wanafiki wakienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakitoa udhuru ambao si wa kweli, mimi nilikuwa na kadha wa kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ghafara Allahu laka, Allah kusamehe, akufanyie sahali mambo yako na kadha. Kumbe warongo. Ka'b bin Malik yuwapanga, nimseme uongo gani Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimwambie uongo gani? Alipofika mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah akamjaalia ule uongo wote ukaruka. Akamwambia Rasulullah, lau ningelikuwa nimekaa mbele ya mtu katika watu wa dunia, najua kupanga mambo mimi, ningekudanganya wewe. Faqad u'titu jadala, mimi nina ulimi, najua kuzungumza, lakini najua leo nitakwambia uongo utaniridhia, kesho Allah atakuteremshia wahi, utajua kuwa mimi ni muongo, utanikasirikia na pengine iwe sababu ya mimi kuangamia. Mimi sina sababu yoyote ya kutokwenda vitani, sina sababu, nimebaki tu hapa basi. Huo ndio ukweli. Subhanallah, akauzungumza ukweli ulivyo, wakati kuna watu wengi sana walikuja pale wakasema uongo, wakaona ndio wamesalimika wale wanafiki kwa kusema uongo. Na ndivyo inavyokuwa mpaka leo katika haya maisha tunaoishi. Mara nyingi mtu aona katika uongo ndio atasalimika, na shetani humpambia ule uongo. Na kweli ukamwona mtu akasema uongo wakati ule akasalimika, ni mwizi ameiba mfano kitu, mfanyikazi mwizi ameiba, bwana kile kitu fulani kwa wapi? Wallahi mimi sijaiba, sijafanya chochote. Ah, hujaiba bwana. Haya bwana, ataridhia kweli. Binadamu hajui ghaib, akwambia nenda bwana, pole bwana, nilikuwa nakushuku vibaya. Kumbe kuna zile kamera zile CCTV zimewekwa pale, wewe ulikuwa hujui. Ile bwana anasema afungueni bwana, tuache tuangalie. Akiangalia hivi ni wewe, ha, ushajulikana wewe, utakwenda. Waonaje kama ungelisema kwa mfano yule mtu alifanyia hilo jambo la makosa, sema bwana, kweli mimi nimekosea, shetani nigharibu na nafsi yangu, kitu chenyewe ni hiki hapa bwana, poleni bwana, kama utanifuta kazi nifute, lakini ndio ukweli huu, mimi ninafanya makosa. Pengine Allah subhanahu wa ta'ala aweza kujalia yule mtu akakuonea huruma akakusamehe, lakini hakuna anayemuhifadhi mja isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Peke yake. Katika fawaid zinazopatikana hapa, mashru'iyatu hajri ahli albid'i wal ma'asi adh-dhahira, kujuzu kisheria kuwagura watu wa bid'a na kuwagura watu wanaofanya maasi ya wazi. Mashru'iyatu hajri ahli albid'i wal ma'asi adh-dhahira wa tarki as-salami alayhim, na kuacha kuwasalimia, wa muqata'atihim, na kuwakata, tahqiran lahum wa zajra, ili kuwaonyesha namna walivyo watwevu watu hawa na kuwakemea katika yale mambo maovu wanaoyafanya. Kwa hivyo kule kuwagura watu wa bid'a, hii ni asli yake. Ikiwa Ka'b bin Malik na wenzake kina Hilal walifanya maasi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawagura, akawaambia watu wasiwasalimie wala wasiwaitikie salamu, bali akawa akija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amtolea salamu, asema sijui waitikia atikisa mdomo wake au la. Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo utapata watu, bwana tolewa salamu aitikii bwana, tolewa na macho hivi na yule anayesalimia labda jitu la abudu makaburi na lalingania watu katika kuabudu makaburi, duatun ala abwabi jahannam. Kisha alaumiwa mtu wa sunna eti kwa kumkata mtu kama yule, kwa sababu siku hizi watu wafanya dini kama biashara. Kweli watu wengi wafanya dini kama biashara. Ile pahali ambapo nafsi haitaki, mtu haitaki dini hiyo. Na katika mtihani mkubwa Allah aliyotupa ni masala alwala walbara, kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah. Waweza mtu wa bid'a ankuja salamu alaykum, muangalia tu, mlinganizi wa bid'a, salamu alaykum, muangalia, salamu alaykum, umpi mkono. Waweza watu watakulaumu, watakulaumu, lakini mbele ya Allah hii ni ibada kubwa sana. Awthaqu ura alislam alhubbu fillah walbughdhu fillah. Huja kuwa mkweli wewe ikiwa hutampenda mtu kwa ajili ya Allah na kumchukia kwa ajili ya Allah, si mkweli wewe. Yani kwa mfano wamuona mwenzako yofanya maasi tena wazi wazi mbele za watu, kisha humwambii, wewe si rafiki yake, haujakuwa ndugu yake kikweli. Haswali bwana, bwana twende tukaswali, mimi bwana, wewe nenda bwana, haswali. Kisha ukitoka kule rafiki yako bado uko naye, haswali bwana. Mara ya pili umwambia swala nyingine, bwana twende tukaswali bwana, wewe nenda bwana, mimi siko fresh, wewe nenda bwana. Ah, wewe asiri ukuswali na hii magharib pia uswali, wewe nenda tu, wewe nenda waswali warudi, rafiki yako uko naye. Isha swali, tariku sala. Lakini lau kama utafuata misingi ya kisheria ya kikweli, baada ya kumnasihi akakataa, akawa yuwafanya wazi awacha swala wala hajali, ukasema bwana, kuanzia leo mimi na wewe basi bwana, wewe uswali bwana, mimi na wewe hapa ndio mwisho. Siku utakaposwali urafiki wetu utarudi. Huenda ikawa ni sababu ya yule mtu kurudi nyuma na kuiacha ile maasi anayofanya. Mtu mwingine asema, je, asipofaidika? Asema ah, potelea mbali, si swali, kwani utafanya nini? Sina wewe pia unsalimika, waonaje ingeshuka adhabu na uko na yeye? Kwa faida si yake yeye tu, na wewe pia upata faida, pengine aweza kukuathiri na wewe pia ukaacha swala. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimgura Ka'b bin Malik, pamoja na kuwa hawa watu walikuwa yuwapenda, ni masahaba wake wa kweli. Na subhanallah, angalia wale wanafiki wamesema uongo, Mtume sallam amewaacha. Hawa ambao wamesema kweli hawa, akatufundisha namna ya kuamiliana na wao. Na hapa ndio tupata faida nzuri sana, hikmatuhu sallallahu alaihi wasallam fi ta'dibi al-athirin as-sadiqin. Hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwatia adabu wale wanaokosea katika wakweli.
Si waongo, wa kweli. Watabassumuhu raghma ghadabihi, na kutabasamu pamoja na kuwa alikuwa na hasira na wao. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa masahaba angalia zile siku 50 ambazo wamewagura, namna gani walirejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tizama Allah aliwanyanyua namna gani katika kitabu chake, mpaka akatuambia ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Nani hao waliokusudiwa hapa mwanzo? Kina Ka'b bin Malik. Tukaamrishwa sisi tuwe pamoja na wao. Namna gani Allah alivyonyanyua. Wa ala thalathati alladhina khulifu. Waonaje wewe kile kisomo kurasa ndio mimi huyo. Huyo anayetajwa katika watatu mmoja mimi huyo. Hatta idha dhaqat alayhim al-ardu bima rahabat. Wewe unaona kuna neema kama hii? Ingekuja tu hivi hivi. Wale watu walitubia kwa Allah tauba ya kikweli. Kwenda sokoni bwana, kila mtu azungumze na wewe bwana. Salamu alaykum, watu wataka kuangalia. Mpaka ndugu yake Ibn ammi yake Abu Qatada radhiyallahu anhu arda asema naruka ukuta, hakuna mtu yuamuona. Yarhamukallah, hakuna mtu yuamuona, yuko peke yake ndani. Anshuduka Allah hal ta'lamu anni uhibbu Allah wa rasulahu qala fasakata wa lam yujibni. Amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akanyamaza, hakunijibu chochote. Salamu pia, fasallamtu alayhi falam yarud alayhi salam, hakurejeshea salamu. Kwa nini? Kwa sababu aliyesema wakati nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa ni mtoto wa ammi yake tu. Lakini tukaona tarbia ya kisunna, tarbia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni sababu ya kuwanyanyua hawa watu, ilikuwa ni sababu ya hawa watu kufaulu fi dunya wal akhirah. Ama tarbia za kihizbi za leo, kila mtu wewe hana neno bwana, yule mwenzetu pia yule bora tu apinga maulidi tu, tuko na wewe tu. Wewe vipi maulidi wasemaje? Maulidi. Hata hao wenye maulidi, mwenye au shauri yake na maulidi yake, twende bwana, twende tuko pamoja. Subhanallah. Yani hivi kweli hapa ni mahaba kwa ajili ya Allah? Yani unampenda kweli wewe kwa ajili ya Allah yule mtu unayemwambia hivyo, wakati wafanye uzushi na wewe uko naye hata habari unayo, akamwambia sinatoka maulidini naja. Sawa bwana, njoo joint fulani hapa nachoma nyama hapa, njoo hapa tule pamoja, tena na furaha kabisa, sio? La, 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 makosa. Lazima ajue kuwa amekosea, mkosoe. Faida nyingine katika fawaid zinazopatikana, anna musaraqata an-nadhari fi as-sala la tubtiluha. Mtu kwa mfano ataka kuangalia kitu katika swala hivi, haibatilishi ile swala. Kuna kitu aona cha hatari ama nini. Ka'b bin Malik alikuwa akiswali, angalia Mtume sallam yamwangalia au la? Mtume sallam hamwangalii. Akielekea katika swala yake Mtume sallam amtizama. Akiingilia hivi Mtume sallam ageuza sura yake. Kwa hivyo ile haikuwa ni sababu ya kubatilisha swala yake, fahamu. Lakini haijamaanisha hapa sasa wewe ukiketi kwenye swala kazi yako tungulia tungulia huku na huku, lala. Tuzungumzie imetokea kitu ama nini, ukatizama hivi wewe wasikia fujo, hey, hey. Kubaki kumeingia kalaje, kuna nini huko? Maana hata kama swala pia sheria inkupa ruhusa, ama kuna kitu kibaya chaweza kutokea pale, tizama, haina shida, sababu hapo kuna dharura. Kadhalika katika fawaid, shiddatu imtithali sahabati li amri nabii sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walikuwa wakitekeleza amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nguvu sana. Leo ukishikamana na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utaambiwa wewe ni mutashaddid, wewe umezidi, wewe unakazia sana wasema wengine, sio? Je, wangekutana na masahaba watu wangesema nini? Tizama hili jambo, hata kama ni mtu wako wa karibu. Abu Qatada radhiyallahu anhu wa arda Hamuitikii salamu ibn ammi yake Ka'b bin Malik, tena yuko peke yake, ameruka ukuta. Yarhamkallah, hakuna mtu yomuona. Yani lau kama bwana vipi wale watu bwana wankukata kulachana nao, basi wewe bwana vipi, singezungumza naye pale, nani angejua? La, Mtume SAW sallam anasema tusiitikie salamu zao wala siwape salamu, tusizungumze na wao, nyamaza tu kimya, kamtizama tu hivi, toa salamu, angaliwe hivi hivi, azungumza, mtizama hivi hivi, kama azungumza na ukuta tu. Kwa nini? Kwa sababu kufuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawana muhaba, na ndio maana masahaba wakafika mbali sana. Sisi nasema leo tutaka kuifanya dini kama biashara. Biashara tutaka kujipendekeza kwa kila mtu, na haiwezekani. Hata yule unajipendekeza kwa hakupendi. Kwani wangapi washajipendekeza kwa makhurafi, kisha wale makhurafi kwa ikawa jazao sinimar. Wajua jazao sinimar? Warabu wana methali wasema jazao sinimar. Sinimar alikuwa injinia kama Abu Salim, alikuwa injinia. Abu Salim injinia, injinia mzuri sana. Mfalme akamwambia nijengee kasri zuri kabisa. Hii methali watu kisa Warabu. Akamjengea kasri zuri kabisa. Alipomaliza kujenga akamkabidhi mfalme zile funguo, nyumba yako ikasri lako iliingia. Mfalme akapanda naye juu kabisa, juu ya kasri. Sinimara akamwambia mfalme, kuna jiwe moja tu katika hii nyumba, ukilitoa hii nyumba yote yaanguka. Alikuwa injinia mzuri sana. Hilo jiwe nitakuonyesha. Umeona pale lile jiwe lile likitolewa lile, basi ujue hii nyumba itaanguka. Akamuuliza, kuna mtu mwingine yuwajua mbali na wewe? Akamwambia, anayejua mimi tu. Akamshika kule juu, akamsukumlia mbali, akamtupa kafli mbali kutoka juu mpaka chini. Akapata jazao sinimar. Yani ule wema wote aliomfanyia wa kumjengea na kila kitu, hii ndio ilikuwa malipo yake. Amtupe kutoka juu amuue. Kwa nini? Kwa sababu ndio mwenye siri, kauao. Sasa kuna watu hujipendekeza kwa mashia, hujipendekeza kwa makhurafi, kisha wakapata jazao sinimar. Yani yeye atarajia basi akikaa na wao basi wataamilia na yeye vizuri, mwisho wa kwisha wale wale waja kumsema, waja kumzungumza vibaya, wakamsimanga hao hao. Si afadhali basi kuanzia mwanzo, mi siko na nyinyi, wache waseme mpaka wachoke. Kama kusemwa wafa, tungekufa wengi zamani kweli kweli. Kama kusemwa mtu yuafa, basi hapa Mombasa tungekufa watu wa sunna wangekufa wengi sana, tena hapa kwetu Mombasa. Lakini sisi tunasema maji ya moto yachomi nyumba, yang'arisha, na kama jua la jioni tu alichomi. Maneno maneno maneno, kharat kule kando zungumza, basi shauri yake. Akimaliza talala tu. Wewe endelea na jambo lako la kheri, usijali. Innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, hata ukijipendekeza kwako hawatakufaa chochote mbele ya Allah. Kadhalika mashru'iyatu nadami almu'min ala ma hasala minhu min almaasi wa bukaihi alayha. Mashru'iyatu nadami almu'min ala ma waqa'a minhu min almaasi, mu'min kujutia yale maasi aliyofanya, wa bukaihi alayha, na kulia. Sababu Hilal alikuwa akilia kuanzia ile siku Mtume sallallahu alayhi aliwakata mpaka siku ya 50 alia tu kila siku, akikaa yualia tu. Mke wake asema bwana yualia tu kwa kujuta kile alichokifanya. Hapa tunaona kuwa mu'min atakana aumie kwa yale maasi aliyofanya, arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika fawaid nakata kidogo faida nyingi. Hirsu الصحابة رضي الله عنهم على التسابق إلى البشرى بكل ما يدخل السرور على قلب المسلم. حرص الصحابة رضي الله عنهم، بوبا waliokuwa nao masahaba رضي الله عنهم على التسابق إلى البشرى بكل ما يدخل السرور على قلب المسلم، katika kushindana kufikisha bishara inaomtia furaha ndugu yake Muislamu.
Sisi leo twapenda kufikisha habari mbovu sana. Yaani mtu akapatikana kitu biashara yake ama nini, wewe huna kazi wewe. Simu hiyo utaizima mwenyewe. Halo, unsikia gari lako limpenduka? Na mwingine, basi laibiwa hivi, naangalia hapa kuibiwa. Yani habari mbaya tu. Na habari nzuri kuna wengine ndio za waudhi, hawana raha ndugu zao wakipata habari nzuri. Yaani kule kumfikishia ile bishara pia hana. Angalia masahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotangaza kuwa zimeshuka aya za kuwapa msamaha kina Kaab, kila mmoja mbio, nani atafika mbele amfikishie habari za furaha. Mmoja akaingia juu ya farasi, mwingine akaona hapa kupanda farasi nishindane na huyu mwenzangu, alipanda juu ya mlima tu, abshir ya Kaab. Kaab asema ile sauti ikafika mbele kabla mwenye farasi. Kila mmoja atakaye afike pale. Na Kaab bin Malik alipofika msikitini, waonaje yapokewa, ampokewa vipi? Kila mmoja ampiga makamama na kumpa mkono, ampa pongezi ya tauba, furahi kabisa, furahi. Na hivi ndivyo wanavyotaka na mu'min awe. Ni wale wale ambao walikuwa wazungumzi naye, yataka uelewe, ni wale wale ambao walikuwa hawaitikii salamu, wale wale, sababu hii sheria. Pale walipoamrishwa yale waliyafanyia kazi, na hapo walipopewa habari nzuri wakafurahia. Wallahi leo watu wa sunna wakawakosoa watu wa bid'a katika mihizbi hii na wengineo hawa, utasikia hawa furahi watu wakipotea. Nani anayefurahi watu wakipotea? Mongo kadhabin. Nani afurahia akimwona mwenzake ampotea? Kama ingelikuwa ni hivyo, sasa kuna faida gani kumkosoa? Kama wewe wafurahika kuwapotee, wafurahika ampotea, si utamwacha tu? Ankosea, nyamaza kimya, mwacha apotelee mbali, teleze kama kwenye shimo la choo huko, asitoke tena. Lakini umemkosoa ndugu yako kwa sababu hautaki aendelee katika kuendelea kwenye ule upotofu, arudi nyuma. Lakini kwa angalia watu walivyo na mizani mbovu. Kwa kitendo hicho utaambiwa kuwa hao wapenda watu wapotee. Nani aliyekuambia maneno? Lakini ndivyo ilivyo watu wa batil, siku zote wapenda kusema uongo ili kuwafukuza watu wasiwasikilize watu wa haki. Ndivyo ilivyo. Kwa si kweli ati salafiyun wapenda watu wateleze bwana, wafanye raddi tu wapenda. Nani awaambia watu wapenda kufanya rududi? Nani wapenda mambo ya kuvutana vutana watu? Ni uwajibu wa dini ndio watupelekea sisi kusema. Tusiposema tutapata dhambi. Sasa wewe fikiria utakavyofikiria, lakini huwezi kuichezea dini ukaangaliwa. Ukichezea tu utaambiwa kuwa hapa wafanya mchezo, makosa. Sasa pale ndo hasadizo, wamonea hasadizo, hiyo yako hiyo. Sasa hayo yako mwenyewe, pima nda nayo. Kwani biashara hii bana, kuna faida gani yani wapata? Tuseme kwa mfano hapa, haya ninayozungumza, kumejaa msikiti mpaka mwisho kule, ama wanahudhuria watu wawili mfano, tofauti nini? Sio ni tofauti yote. Ama zaingia pesa na watu wakifika paka kule mwisho zaingia pesa. Ushasikia hata siku moja kukifanywa mchango wewe? Ni masala fionkapo, sasa leo tutafanya mchango hapa msikitini. Ingelikuwa ni hivyo sawa, tutafuta wafuasi waje wengi, kila mmoja kitu elfu elfu, tuondoka na laki kila siku adhuhuri hapa. Si hivyo. Wallahu almusta'an. Faida nyingine inayopatikana katika hadithi hii, istihbabu sujudi shukri inda husuli ni'matin dhahira, kupendekezwa kusujudu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala mtu anapoipata neema ya wazi, au indifa'i niqmatin dhahira diniyatin au dunyawiyya, au ikamwepuka yeye balaa iliyo wazi ya kidini au ya kidunia. Istihbabu sujudi shukri inda husuli ni'matin dhahira, yapendekezwa muislamu kusujudu sujudu shukr pale inapodhihiri ile neema. Pengine alikuwa neema fulani isubiri akaiona, kadhihiri ile neema ambayo ya wazi kabisa. Au indifa'i niqmatin dhahira, au kuna balaa ya wazi kabisa imemwepuka, Diniya au dunyawi, iwe ni ya kidini au ya kidunia. Kwa mfano, Ka'b bin Malik aliposikia sauti ya yule bwana kule kwenye jabali, abshir ya Ka'b, hakufikiria mara mbili, hapo hapo alifanya nini? Akaanguka chini akamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, shukran lillah. Hii ni neema. Mfano mwingine, kwa mfano mtu atembea barabarani, mara tu likaja gari, aliona hili limekosa njia, laja kuniua mimi, nafa leo. Kisha ikatokea chochote kile, yeye akaepuka ile balaa. Gari linamkosa kidogo, sio dada dada, Kiswahili zetu dada salala, sujudu baba, mshukuru Allah, si unketi lala unkaa shanga shanga. Sujudu, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuwa imekuepuka ile shari. Alhamdulillah, Allah amekuepusha na ile shari. Umekaa mahali mara ukainuka ukiondoka, kuta hilo la nyumba limeanguka na wewe ulikuwa umekaa pale, na wewe hapo tu unaanza kuondoka tu, Allah amekuondoa. Sujudu, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia tuchunge bid'a katika hili jambo. Sujudu shukr ni kwa neema mutajaddid, neema mutajaddida, neema ambayo inaokuja mpya, si neema ya kila siku. Kwa mfano, kila siku wewe umezoea asubuhi wala ghada wala na asha wala, mfano, pamoja na kuwa kula asubuhi kwako futuri ile ni neema, sio neema ya Allah. Hakuna sunna kuwa ukimaliza kula ushiba usujudu. Ukiulizwa nini, sema nashukuru neema ya Allah bana, nakula. Kisha ongojea ghada, ukishapiga mtele wako ya ghada ile pilau ushashiba, wasujudu tena bana. Kwa nini bana sujudu? Maana napata pilau bana, lazima sujudu, nashukuru Allah. Haya, asha akapiga pizza, akimaliza kula amsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, sema sujudu shukran lillah. Hizi ni neema ambazo ziko kila siku, washukuru kwa maneno alhamdulillah na mengineo katika maneno ya kumhimidi Allah, lakini sio kusujudu. Nimetoa mfano huo, lakini sasa hivi kuna jambo limekithiri. Hata kuna siku juzi, jana majuzi, nimemwona mmoja afanya hapo, nikamwita, alhamdulillah, nikamueleza. Wakimaliza kuswali jamaa, ashamaliza imamu nini, afanya adhkar, kisha sujudu ndio yuondoka. Sasa kamuita, njoo akh mmoja, fadh jazakallahu khairan, bwana, mbona usujudu pale? Ah, nashukuru bwana, mmeswali. Yani hasili ya maneno, baada ya maneno marefu, yani mwisho akasema nashukuru na swali. Akamwambia la, hii si neema mutajaddida, hii ni neema ambayo iko kila siku, sio swali kila siku jamaa. Sasa ikiwa kila mmoja ulimuona sahaba gani au Mtume sallam kutufundisha kwa baada ya salatu jamaa swali sujudu shukr? Sababu hii ni neema ambayo ni ya kila siku. La si hivyo basi, kama ni hivyo kuna kazi. Ukiamka asubuhi, hiyo tayari nini? Neema. Anza na kusujudu, kushukuru, sio? Ukishasema alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur, mashaallah, nimekumbuka hii dhikri nilipoamka, sujudu, neema hiyo, umekumbuka dhikri. Kisha ukipiga step moja, ile step moja pia neema, sujudu. Sasa utakuwa kama jogoo dona dona bwana, itakuwa ni istihza ama itakuwa ni ibada? Hakuna kitu kama hicho. Ukitoka kutawadha unaenda kuswali alfajiri, mwanzo wa sujudu, alhamdulillah natawadha. Kisha inuka uswali raka mbili. Ukimaliza kuswali raka mbili za alfajiri, sujudu, alhamdulillah na swali rak'atain qabliya. Uenda msikitini, ukifika mlangoni msikitini sujudu, umfika mlangoni, itakuwa kazi. Maana neema nyingi. Kwa hiyo si hivyo makosa. Sujudu shukri yasujudiwa wakati ile neema inapokuja ambayo si ya kila siku. Alikuwa subiri jambo fulani, yeye alipate, mara akaja kabashiri, bwana ile jambo fulani lako subiri lishakuwa bwana, hapo hapo Allahu akbar, sujudu, amshukuru Allah. Na dhikr ni ile ile unaosema katika sujud nyingine. Fadilatu Ka'b ibn Malik wa sahibaihi radiyallahu anhum. Kadhalika katika fawaid tuna fadhila ya Ka'b bin Malik na wale wenzake wawili, wa taubatullahi alayhim, na msamaha wa Allah kwa wao.
Wathanau alayhim bisidqi fil Qur'an, na kuwasifu kuwa ni wakweli katika Qur'an. Fihi istihbabu sadaqa inda an-ni'am al-mutajaddida, kwa pendekezwa kutoa sadaka inapokuja neema mpya, kutoa sadaka. La siyama ma adhuma minha, haswa ikiwa ile neema ni kubwa. Ka'b bin Malik alipopewa bishara ya tauba akamwambia Rasulullah, katika ukamilifu wa tauba yangu natoa kila mali yangu mimi sadaqa lillah, lillahi wa rasuli, nawapa Allah na mtume wake. Akamwambia amsik alaika ba'd malik, zuia baadhi ya mali yako, sije ukatoa kila kitu kisha ikabidi uombe, kwa zuia. Nimetaja baadhi ya fawaid na ziko nyingi, lakini hizi inshallah zitosheleze kwa sababu ya wakati. Tukikutana tena inshallah tutajaribu kumalizia kilichobakia katika hadithi za bab at-tauba. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.